Pigo la wazi, pigo ambalo linaendelea kuwafanya klabu ya Yanga kupata chachu ya kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuwa na uwezo sawa ama uwezo zaidi ya Khalid Aucho. Na mwisho wa siku kumekuwa na skendo ama tetesi tofauti tofauti, yani ikiwa inasikika kwamba kuna mchezaji kutokea ASEC Mimosas ambaye ni kapteni ama kiungo wa ASEC Mimosas akidaiwa kuja kwenye klabu ya Yanga, na hii ikiwa ni usajili ambao ni wa kuhakikisha anapatikana mbadala Khalid Aucho. Na katika swala pia ambalo limekuwa likionekana pia kwa baadhi ya wanachama wa klabu ya Yanga ni kwamba hawataki Khalid Aucho aondoke mapema, licha kwamba tayari pia taasisi kama klabu ya Yanga tayari katika yale maagizo na katika uongozi ni kwamba inahitaji kufanya mabadiliko ya kikosi. Kwa hiyo kutakuwa na wimbi la wachezaji wengi watakaoweza kuondoka kwenye klabu hiyo, akiwemo Khalid Aucho. Ni kwamba ni mchezaji ambaye pia ana asilimia kubwa ya kuondoka kwenye klabu ya Yanga, licha ya kwamba mchezaji huyu amekuwa na mapenzi ya dhati na klabu ya Yanga. Kwa hiyo mpaka muda huu naweza nikasema kwamba kuna asilimia 50/50. Tunafahamu kwamba inastahili kwamba Khalid Aucho kwamba aondoke kwenye klabu ya Yanga na apatikane mchezaji ambaye atakuwa na uwezo kama wa Khalid Aucho ama uwezo zaidi ya Khalid Aucho, ili mradi kukava nafasi na kujipanga kwa ajili ya msimu unaokuja na kuhakikisha kabisa kwamba kikosi cha Yanga kinakuwa ni kikosi chenye ushindani na ni kikosi ambacho kitakuwa kinahitaji kombe la klabu bingwa, kwa sababu kwa hivi sasa ni kama malengo thabiti ya klabu ya Yanga kwa msimu unaokuja ni kuhakikisha kwamba wanafika fainali ya kombe la klabu bingwa. Hayo ndio matarajio na hiyo ndio mipango kazi ya rais wa klabu ya Yanga, Rais Engineer Hersi. Kwa hiyo hili tunaliita ni pigo ambalo nafikiri tunalisikilizia muda wote na saa yoyote tu kutoka kwa klabu ya Yanga kuweza kumpa thank you Khalid Aucho, mwamba huyu the big tank kutokea Uganda UG 256. Sasa ukiwa kama mdau wa soka na mshabiki wa klabu Yanga, una lipi la kusema, una lipi la kuzungumza? Ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.